Napenda kuchukua fursa hii kuwaambia hususan wale mandugu zangu ambao wanaonipigia simu na wengine wakinitumia message wakielezea matatizo yao mbalimbali, wengine wakililia matatizo ya chakula, wengine matatizo ya kazi, wengine matatizo ya misikiti, wengine matatizo ya... Napenda niwaambie kwamba sisi AQ with Youth hatuna mfuko maalum wa kusaidia jambo lolote, isipokuwa njia ambayo tunayoitumia sisi ni ile ambayo mwaiona kwa channel zetu. Ni sisi tuje tukutangazie, ikiwa ni mgonjwa tukutangazie, ingawa tumefunga project kama hiyo ya kutangazia wagonjwa. Ikiwa ni msikiti wako wataka kujengwa, basi tuje tuutangazie. Ikiwa ni madrasa yako, ikiwa ni njaa labda kwa watoto, ingawa hilo hatujaweza kulifanya kwa sababu ni wengi ambao wanaolilia njaa kwa watoto wao na kwa familia zao. Kwa hivyo njia tunayoitumia sisi ni sisi tuje tutukue video, na sisi kuja kutukua video, nimeelezea hilo katika video zilizotangulia, hatuwezi kulifanya hilo mpaka tupate nafasi. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu watazamaji, hususan wale ambao wanaopenda kusaidia na wakawa hawawezi kusaidia kwa sababu ya kuwa pato lao ni dogo, basi mkitoa namba zetu sisi kupeana kwa wale wenye shida, waelezeni ya kuwa sisi ili tusaidie, basi ni mpaka tufuate procedure fulani. Lakini ikiwa mtapeana namba na museme kuwa huyu wasaidia, basi bila shaka yule mwenye kuchukua namba moja kwa moja huona ya kuwa akipiga simu tu atasaidiwa. Sasa huwa ni changamoto kwetu sisi, na hususan ikiwa tumegundua ya kuwa yule anayepiga simu ana shida kweli, yuwalia na watoto na nini, basi huwa ni jambo ambalo latukera sana na latutia dhiki. Kusaidia twataka na hatuwezi. Kwa hivyo wale wanaopeana namba zetu basi wawaeleze wale wenye shida ya kuwa sisi husaidia kupitia mfumo fulani. Hatutii tu mkono kwenye mfuko maalum tukasema kwa mfuko huu wa kusaidia mayatima au mfuko huu wa kusaidia misikiti au mfuko huu wa kusaidia madrasa au mfuko huu wa kusaidia wasiojiweza. La, hatuna mifuko hiyo. Sisi malengo yetu ni hayo, ni sisi tu na mifuko maalum ya kusaidia, yani nyanja mbalimbali, lakini bado hatujafikia huko. Kwa hivyo tawaomba watazamaji wetu wapendwa, mnapotoa namba zetu basi waelezeni wale wenye shida wajue kwa sisi tunasaidia kupitia mfumo fulani. Lakini pia napenda niwaambie wale ambao wameweza kuniadi katika groups mbalimbali za WhatsApp, pia ni vyema kabla ya mtu kuniadi basi anipigie simu na anifahamishe kuwa yeye atakuniadi kwa malengo fulani. Lakini ikiwa utaniadi tu kwenye group, kisha liwe group kama lile ni grupu la kutangaza michango, kisha mumuone Abu Shuraim hajazungumza kitu, kisha pale pale mumhukumu Abu Shuraim kuwa yeye anafanya madharau au labda hataki kusaidia, basi pia itakuwa hamujafanya jambo la busara, kwa sababu mimi naona tunatio katika groups mbalimbali, groups ambazo kwamba nyingine nazielewa kupitia wale walioniingiza au wale maadmin wanawaelewa, lakini groups nyingine sizielewi, hata wale ambao walioko kwenye ile group au wale maadmin huwa siwajui. Kwa hivyo itakuwa ni vyema mtu azungumze na mimi, ingawa kabla hata ya kuzungumza na mimi mtu, ikiwa ni grupu la michango usiniingize, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema, sisi tuna mifumo yetu ya namna ya kusaidia. Si mtu kwenye group atume video ati ndo tusaidie, la, huwa ni mpaka twende kwa yule mwenye shida tumtangazie, na tangazo kama lile tuwaangazie nyinyi watazamaji wapendwa, na nyinyi watazamaji wapendwa ndio msaidie. Kwa hivyo nawaomba msamaha ikiwa haya niliyozungumza labda itamkoza mtu, isipokuwa nayazungumza kwa sababu ni dhiki ambazo kwamba zimeniingia katika roho yangu kwa siku nyingi. Kila nikipigiwa simu, mimi nina shida hii, mimi nina shida hii, watoto wangu hawajakula, watoto wangu hawajaenda madrasa, watoto wangu kwa sababu hawana fees, watoto wangu hawajaenda skuli. Zile shida kila zikiletwa kwangu mimi nikishindwa kuzitatua ni jambo ambalo lanitia dhiki sana. Jazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.